Na kwa jina naitwa Emi Kiula Rajabu, ni diwani wa kata ya Mji Mpya. Kwa kweli kama ambavyo waandishi mmeshuhudia, kwanza mimi nawapongeza na nawashukuru sana, mmekuwa wepesi katika kuripoti matukio mbalimbali ambayo yanaleta wepesi hata sisi kusaidiwa. Huu moto mimi nilikuwa ndani, nikaja kuambiwa na mtoto mdogo kwamba bibi, kuna moto unawaka nyumba ya jirani. Kweli natoka nikaukuta moto umeanzia nyuma ya hii nyumba kule nyuma. Sasa mimi sikutaka kuuliza chanzo nini, nikachukua bodaboda nikakimbia fire. Maana niona hata kuwasha gari kama vile nachelewa. Na kipekee pia niwapongeze sana fire. Fire wamejitahidi, wamekuja kwa wakati na kama ambavyo mmeshuhudia kazi iliyofanyika hapa. Na pia niwapongeze sana jeshi la polisi, nao pia nilipotoa taarifa wamekuja kwa haraka sana tena kwa wingi, na mmeona kabisa tukio limeenda salama, hakuna vurugu, hakuna vibaka wala nini, kama ambavyo ameeleza mwananchi kwamba vilivyookolewa vimeokolewa, viko salama, hivyo hizo bidhaa za dukani pale, duka la chakula cha mifugo, lakini vitu vya ndani vyote vimeteketea.
Tulipomaliza kazi tukakaa kama dakika 5 hivi kwamba inatarajiwa turudi nyumbani, lakini ndani ya dakika 5 umeme ukakatika. Ndani ya dakika 5 umeme ulipokatika, ikachukua tena dakika 5 tena zilizofuata, tukaona moto nyumba inaungua. Tukaona jamani, nyumba inaungua, kwa sisi kwa haraka tuwapigie nini fire. Bahati nzuri fire wakati wanajiandaa kuja huku, kwa hiyo ikawa changamoto ya kufanyaje, moto usha enea vumba vote, na kutokana na baridi, kwa maana baridi ilikuwa inapiga, kwa maana baada ya baridi kupiga basi moto ukawa umefanyaje, ukaenea vumba vote. Ila tunashukuru fire wamefika kama hivyo kama mnavyoona, wamesaidia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kidogo hapo hamna madhara aina yoyote zaidi ya vitu vya ndani tu na hisi havijatoka.
Majina naitwa Steven Kate, ni afisa operation mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa ya wito wa tukio la moto kata Mji Mpya, mtaa Mji Mpya. Baada ya hapo tulikuwa tumeondoka kwa haraka hiyo saa 1 kamili na kufika maeneo haya majira ya saa 1:05 na kuanza kazi kwa haraka. Baada ya kufika hapa tumekuta moto ni mkubwa, umepamba karibia takriban eneo kubwa ama asilimia 90 ya nyumba yote, na kuanza kuudhibiti usiweze kusambaa kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kwa suala hilo na kuweza kudhibiti kwa vile vilivyookolewa tumeweza kuviokoa, lakini kwa asilimia kubwa nyumba imeweza kuathirika sana. Tumekuta ni nyumba ya Bwana Salim Mohamed Barashidi ambaye inaungua moto na tumeweza kudhibiti moto wote mpaka sasa hivi moto umeshazimika na kuweza kuto kusababisha madhara kusambaa kwenye maeneo mengine. Maana kama tunavyofahamu nyumba za maeneo yetu, maeneo ya mjini, bila kudhibiti hivyo, na maana moto ungeweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya mtaa. Kwa mujibu wa mwenye nyumba mwenyewe Bwana Barashidi anasema nyumba ya chumba vyumba vya nyuma kulikuwa kuna watoto ambao walikuwa wanachezea mshumaa. Baada hapo kwa umedondoka kwenye maeneo ambayo yanaweza yaliweza kuwaka na watoto wale wakashindwa kudhibiti, na maana moto ule ukaweza kusambaa na kuanza kuunguza maeneo mengine ya nyumba. Kwa hiyo hicho ndio kisababisha ama chanzo kikubwa cha tukio la moto huu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.